Changamoto ya kwanza, yani jamii kwanza hawanikubali kutokana na mimi ni mwanamke, hii kazi ni ya mwanaume. Kwa hiyo wengi wanachukulia huyu poa poa, huyu hawezi akaifanya hii kazi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kayuni Online TV, leo katika pitapita zetu mtaani tumekutana na mama hapa, ni mjasiriamali of course, anafanya shughuli ya usafi wa mazingira, nikimaanisha kwamba kukata maua pamoja na kusafisha nyumba. Nataka kufahamu mengi kuhusu yeye, ni nini kimemsukuma hasa kujiingiza kwenye shughuli kama hii, na tumezoea wengi ambao wanafanya shughuli hii wamekuwa ni watu wa kiume, na imekuwa ni tamaduni tukiona wanaume sana sana ndio wanafanya shughuli hizi. Dada, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Clara Nzunda.
Clara Nzunda. Nataka kufahamu kiufupi ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia kwenye shughuli nzima ya usafi, namna ya kukatakata haya maua.
Kutokana na maisha magumu, changamoto za maisha, ndipo sikuwa na kazi ya kufanya, nikaamua tu niingie kwenye upruni, kupanda, kusafisha nyumba. Sichagui kazi maana na watoto wananitegemea.
Naona ukataji wako kidogo umekuwa ni professional, kwa maana kwamba unakata kwenye viwango ambavyo tunaviona wale maprofessional wanakata. Ni mtu alikufundisha au ni sehemu uliingia darasani kufanya? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukafikia kwenye viwango kama hivi?
Hapana, yani kadri siku ninavyozidi kufanya kazi na mimi ndio naendelea kuongezea ujuzi. Kwa hiyo hamna aliyenifundisha.
Changamoto gani sasa ambazo unakutana nazo kwenye hali ya uandaaji wa vitu kama hivi? Wewe kama mwanamke, namna ya kufanya, jamii kwanza inakuonaje? Na changamoto gani zingine mbali na kazi yako unazozipata kwenye kazi yako hii?
Changamoto ya kwanza, yani jamii kwanza hawanikubali kutokana na mimi ni mwanamke, hii kazi ni ya mwanaume. Kwa hiyo wengi wanachukulia huyu poa poa, huyu hawezi akaifanya hii kazi, lakini wakiona kazi ndo wanajua kumbe wanawake tunaweza.
Labda nataka kufahamu sasa, umenufaikaje ulivyoanza kazi yako? Labda kuna mabadiliko kidogo yametokea pindi na pale ambapo ulikuwa unaona maisha sasa yanakuwa ni magumu mpaka ukaamua kuingia kwenye kazi kama hii.
Yani faida nimeziona kwa sababu siwezi nikakosa kodi ya nyumba, mwanangu anasoma kama kawaida, kwa hiyo ndio hivyo.
Nataka uwashauri sasa wanawake wenzio ambao sasa hivi wanakutazama.
Mimi nawashauri wasichague kazi, maana kazi zote ni wanawake tunaweza tukatembesha magari, tunaweza tukapaka rangi, tunaweza tukaweka marumaru. Kwa hiyo tusichague kazi.
Lakini kipato kipo kwenye kazi yako hii?
Kipato kipo kidogo, ila changamoto nyingi sana. Mtu unamfanyia kazi, wengine wanakudhulumu, wengine wanakupiga kalenda, ndio hivyo.
Okay, asante. Nilikuwa na dada nani?
Clara Nzunda.
Clara Nzunda akieleza namna na jinsi ambavyo anafanya kazi. Amejiajiri of course katika kazi yake ya kufanya usafi, anapanda maua, kutengeneza viunga, kufanya usafi wa mazingira. Kama unataka decoration kwenye nyumba yako, basi unaweza kumuona dada Clara ili akakusaidia. Dada, watu wakitaka wakupate wewe ili waweze kufanya kazi na wewe wanakupataje?
Namba zangu za simu napatikana kwa namba 0768 310 600.
Irudie namba yako.
0768 310 600.
Naam, mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukampata dada Clara ukafanya naye kazi. Kazi yake ni bora of course, utaona hapo tukikuonyesha moja ya kazi ambayo ameshaifanya, ni kazi nzuri na inapendeza, inavutia. Kwa hiyo wewe kama una nyumba yako unahitaji kufanyia usafi, basi usisite kumtafuta dada Clara na namba ambayo amekutajia utaweza kumpata. Asante kwa kutazama Kayuni TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Kayuni Online TV, basi ni wakati wako pendwa kabisa wa kuweza kusubscribe na kwenda kupata habari na matukio mbalimbali kutoka pande zote za duniani. Ulikuwa nami Robert Ngonya kutoka Kayuni Online TV.